Ndugu zangu, naomba tuelewane tafadhali. Naomba niwasalimu wote, niwasalimu wote ambao mmekuja hapa, niwasalimu wote ambao mnatufuatilia katika mkutano huu kwenye vyombo vya habari vya mitandao, kwa sababu televisheni nasikia wamefanya ambayo wanajua kuyafanya. Niwasalimu wote, kila mmoja wetu, kila mmoja wenu na heshima yake. Niwashukuruni wote kwa kuja hapa, niwashukuruni wote kwa kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Sasa ndugu zangu, tarehe 4 ya mwezi huu nilipoteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wa urais wa nchi yetu kwa tiketi ya CHADEMA, nilianza kuandika hotuba ya ufunguzi wa kampeni ya leo. Nilianza kuandika kile ambacho nilitaka na ningependa kuwashirikisheni leo. Kwa hiyo siku ile niliandika hotuba ya kukubali kuteuliwa, lakini vile vile nilianza kuandika hotuba ya kwanza ya ufunguzi wa kampeni. Ninayo, iko hapa. Sasa kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika, naomba mniwie radhi, sitaisema na sitaisoma kwenu kama nilivyotarajia, kwa sababu ya haya ambayo mwenyekiti wetu ameyasema. Hata hivyo, naomba niseme yale ambayo yako kwenye utangulizi wa hiyo hotuba. Nafikiri hayo ningeyasema na nitayasema mahali popote pale, hata ikiwa hatuna mgombea hata mmoja.
Ustaarabu basi mshikaji bwana. Ustaarabu basi, tuko live.
Na naomba kama kuna maji mnipatie.
Unasemaje? Wewe mshamba ni kwa namna gani? Sio kulia, na mama mnaanza kwa mshamba ni mshamba. Wamesema samani.
Na hayo ambayo nataka niyaseme ndugu zangu, la kwanza kabisa linaitwa shukrani. La kwanza nalotaka kulisema linaitwa shukrani. Tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya miaka mitatu iliyopita, mnafahamu yaliyonikuta.
Pole sana baba.
Asante, naomba mniache niendelee. Mnafahamu yaliyonikuta. Mnafahamu yaliyolikuta taifa letu.
Mungu anakupenda.
Mnafahamu yaliyoikuta nchi yetu. Sasa siku hiyo sikupaswa niwe hai. Sikupaswa niwe hai. Lakini miaka mitatu baadaye nimesimama mbele yenu nikiwa hai. Na chechemea chechemea kidogo
Utapona kabisa.
na mavyuma mengi mengi tu kwenye mwili wangu, kuna risasi imebaki mahali, lakini angalau niko hai. Na hilo peke yake linahitaji shukrani. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, imeandikwa mahali fulani. Na kwa hiyo Waombeni ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa sababu nilitakiwa nisiwe hai, lakini niko hai pamoja na hali hii. Nimshukuru Mungu na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndugu zangu, siku ile ya tarehe 7 Septemba miaka 3 iliyopita, baada ya kuumizwa vile, nilikimbizwa hospitali na watu watatu. Gari zilizokuwa nje ya nyumbani kwangu zote zilipigwa risasi matairi ili nisipate msaada. Lakini kwa jirani alipokuwa anakaa naibu spika wa bunge, kuna binti pale anaitwa Khadija Kukweti. Baba yake alikuwa naibu spika miaka ya nyuma, marehemu Juma Kukweti wa Tunduru. Yule binti alileta gari yake pale, na yeye pamoja na dereva wangu Adam Mohamed Bakari pamoja na dada aliyekuwa anafanya kazi nyumbani kwangu Amina Abrahaman Kanyama, walinipakia kwenye gari ile ya yule binti, wakanikimbiza kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma. Wasingekuwa hao watatu, pengine nisingepona. Kwa niwashukuru na hao vile vile. Nilifika Dodoma, nilifikishwa Dodoma, nilikuwa na hali mbaya sana sana, kwa nimepigwa vibaya mno, vunjika kila mahali. Wauguzi, madaktari, wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma walifanya kila jitihada kunipa msaada wa kwanza, kuniongezea damu. Nilikuwa nimepoteza damu nyingi sana. Wasingekuwa madaktari na wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, pengine nisingekuwa mbele yenu leo. Na naomba mniruhusu niwashukuru wote madaktari na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa kuokoa uhai wangu siku hiyo. Nilipoingizwa ndani, nakumbuka angalau maneno ya mwisho niliyoyasema pale nje kabla sijaingizwa ndani kufanyiwa hiyo huduma ya kwanza. Nilimwambia mwenyekiti wangu, alifika pamoja na wajumbe na wabunge wengine. Nilimwambia mwenyekiti, hawa watu wameniumiza sana. Na baada ya hapo niliamka siku ya sita nikajikuta niko Nairobi. Lakini nilikuja kuambiwa baadaye kwamba huo uamuzi wa kunipeleka Nairobi ulikuwa na mvutano sana. Kuna watu walitaka nipelekwe Muhimbili na walileta ndege nipelekwe Muhimbili, lakini mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu alisema hatuna uhakika na Muhimbili, na mwenyekiti akasema kwa vyovyote vile, kwa vile hatuna uhakika na Muhimbili, huyu mtu huyu lazima apelekwe Nairobi. Na pale pale wale walioleta ndege wakazira, Wakamziria mwenyekiti. Naomba tuendelee tafadhali, wacheni waondoke. Sasa nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba mwenyekiti wetu wa taifa aliweka msimamo kwamba lazima nipelekwe nje ya Tanzania kwa matibabu, kwa sababu hakukuwa na uhakika na Muhimbili. Naomba niruhusu kwa hiyo nichukue fursa hii nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama, niwashukuru viongozi wa chama waliokuwepo ambao walisema madhali ameumizwa hivi na bado hajafa, hatutampeleka kwinginepo isipokuwa Nairobi. Shukuru sana mwenyekiti. Kuna mbunge, kabla sijaenda kwa mbunge, kuna mtu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, Dr. Ulisubisya Mpoki, alikuwepo siku hiyo Dodoma na alikuja hospitalini akasema madhali hajafa huyu mtu apelekwe Nairobi. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Ulisubisya Mpoki akatoa idhini ya mimi kupelekwa Nairobi na kusindikizwa na madaktari wawili wa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Naomba, nasikia amefanywa balozi siku hizi sijui wapi, lakini naomba nichukue fursa hii hadharani kabisa nimshukuru Dr. Ulisubisya Mpoki aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Afya kwa kukubaliana na msimamo wa mwenyekiti wetu kwamba nipelekwe Nairobi. Hakukuwa na hela ya kunipeleka Nairobi, ya kukodi ndege ya kunipeleka Nairobi. Kuna mbunge mmoja wa CCM, kuna mbunge mmoja wa CCM, naomba nisimtaje jina kwa sababu wataanza kumfanyia fitina, lakini naomba niseme hizo pesa za kwanza za kukodi ndege ya kunipeleka Nairobi zilitolewa na mbunge wa CCM. Naomba nimshukuru na Mungu ambariki sana. Baada ya hapo, mnafahamu hakuna mbunge aliyekuja Nairobi wa CCM, walipigwa marufuku. Lakini kuna wapo waliokuja, kuna wapo waliokuja mpaka Ubelgiji, si wengi, lakini sitawasema majina yao. Walichukua hatari kubwa kuja kuniona kwa sababu wabunge wa CCM walipigwa marufuku. Naomba wale waliokuja kuniona Nairobi walikuwa wawili na aliyekuja Ubelgiji alikuwa mmoja. Niwashukuru na Mungu awasaidie sana. Mungu awabariki. Nafahamu ndugu zangu Watanzania wa kila rika, wa kila dini, wa kila chama cha siasa na wasiokuwa vyama vya siasa, mliniombea sana, mliomba sana, pamoja na kwamba kulikuwa na marufuku ya kunifanyia sala, lakini mlifanya sala, mlifanya maombi na maombi yenu yalijibiwa. Naomba niwashukuruni sana kwa maombi yenu. Mnafahamu nilinyimwa pesa za tiba, Pamoja na kwamba sheria inasema mbunge anayeumwa atibiwe ndani au nje ya nchi kwa gharama ya serikali, serikali yetu na uongozi wa bunge letu haukutoa hata senti 10 ya pesa ya matibabu yangu. Lakini Watanzania kwa maelfu yenu mlijichangisha, mlichanga, kila mwenye chake alitoa ili niweze kutibiwa. Kwa hiyo nawashukuruni sana Watanzania kwa kuniponyesha, kwa sababu bila michango yenu pengine nisingekuwa hapa. Mlinyimwa kunitolea damu, nafahamu, lakini Wakenya walinitolea damu yao. Na daktari wangu wa Nairobi alisema kwenye zile operesheni 17 za Nairobi niliongezewa damu ya ujazo mara tatu ya ujazo wa damu yangu ya kawaida ya Wakenya. Na Wakenya nao waliniombea, na Wakenya walitoa michango yao. Na kwa miezi yote 4 ambayo nilikuwa hospitali ya Nairobi, serikali ya Kenya ilitoa ulinzi masaa 24 kila siku kwa miezi 4. Nishukuru serikali ya Kenya, niwashukuru wananchi wa Kenya, niwashukuru madaktari, manesi na wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya Nairobi walionitibu kwa miezi 4. Baada ya hapo, mnafahamu nilipelekwa Ubelgiji ambako nilifanyiwa operesheni 7. Kwa jumla nina visu vya madaktari 24. Na wazungu wale waliniongezea damu yao na nilitibiwa kwa ustadi mkubwa. Nilipata kila aina ya msaada niliyohitaji. Na naomba mniruhusu niseme neno la shukrani kwa Wabelgiji wale kwa kunipokea kwenye nchi yao na kwa kuniweka, kunitunza na kunitibu kwa miaka 2.5. Na raia wengine wengi wa dunia hii walijitolea misaada mbalimbali iliyoniwezesha kutibiwa. Kwa ndugu zangu, na hao wote wa nchi zingine mbalimbali, wa taasisi mbalimbali za kimataifa waliojitolea ili nipate tiba, ili niweze kuwa hapa leo, naomba Mungu wetu awabariki sana. Mimi nimesaidiwa na Wasamaria wema wengi sana. Niwashukuru wote kwa hilo, lakini zaidi niwashukuru wote kwa maombi, kwa majitoleo yenu, na Mungu awabariki sana. Nilisema haya ningeyasema mahali popote, hata kama hatuna mgombea hata mmoja. Sasa turudi kwa haya ya uchaguzi mkuu huu. Kama nilivyosema awali, ndugu zangu, nilipanga kusema mengi sana ya uchaguzi mkuu huu, ya mipango yetu ya kuiweka nchi yetu sawa. Nitengeneza hotuba ya karibu kurasa 24. Wagombea 3754 katika 955. Wagombea udiwani tuliowaweka ni 3754. Hatukuweka wagombea udiwani katika kata 201 tu nchi nzima. Hapa niliposimama, ndugu zangu, wagombea wetu wa udiwani 1020, 1020 wameenguliwa. Katika wagombea 3754 tulioweka, wagombea 1020 wameenguliwa, na wameenguliwa kwa sababu ambazo ni za kihuni, ni za uonevu, sio za haki. Yaani kabla hata kipenga cha kampeni hakijapigwa, tayari tumepoteza zaidi ya 30% ya wagombea wetu wa udiwani. Kwenye ubunge nchi yetu ina majimbo 264 ya ubunge nchi nzima, na sisi Chadema tuliweka wagombea katika majimbo 244, 244 kati ya majimbo 264. Hatukuweka wagombea kwenye majimbo 20 ya Pemba tu, kwingine kote tuliweka wagombea. Na hadi hapa niliposimama wagombea wetu 53 wamekwisha enguliwa kabla hata filimbi ya kuanza mchezo haijaanza. Hatuna wachezaji 53 kati ya 244 tuliowaweka, na wote wameenguliwa kwa sababu za kihuni, kwa sababu za kipuuzi, kwa sababu za hovyo, kwa sababu zisizokuwa za haki. 53 kabla hata hatujaanza kampeni. Mwenyekiti amesema, mwenyekiti wetu amesema, chama kingine cha upinzani, kuna wengine washereheshaji tu, lakini chama kingine cha hapa tuliposimama nao wamenyang'anywa wagombea 47, 16 kutoka Pemba. Pemba ina majimbo 18, wamenyang'anywa wagombea 16. Kumbukeni ndugu zangu, kumbukeni wa Tanzania, CCM haijawahi kushinda uchaguzi Pemba tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95. Haijawahi kushinda kiti hata kimoja. Leo Pemba wameondoa wagombea 16 wa ACT, wamebakisha wawili tu. Katika majimbo 30 na ngapi yaliyobaki ya Zanzibar, 32, 34, wameondoa wagombea wa ACT kwa takriban wagombea 31, wamebaki watatu. Kumbukeni ndugu zangu wa Tanzania, kwenye uchaguzi mkuu uliopita CCM ilishindwa uchaguzi Zanzibar, na mwaka huu CCM ingeshindwa uchaguzi Zanzibar, lakini wameondoa karibu 95% ya wagombea wote wa ACT Wazalendo. ACT Wazalendo ni chama kikubwa kuliko vyote Zanzibar. Imenyang'anywa asilimia karibu 95 ya wagombea wake. Sisi huku bara mnafahamu, lakini tunaanza kampeni tukiwa hatuna wagombea 53 kati ya wagombea 244 tuliowaweka. Sasa ndugu zangu, hizi ndio takwimu kama zilivyo sasa hivi, zinabadilika kila wakati, engua engua inaendelea. Maana yake ni nini? Kwanza, katika historia ya chaguzi za vyama vingi vya nchi hii tulipoanza mwaka 95, haijawahi kutokea wagombea wa vyama vya upinzani wameenguliwa kabla mchezo haujaanza kama ambavyo wameenguliwa tangu wiki hii ianze. Haijawahi kutokea. Mwaka 95 hatukuenguliwa wengi namna hii, na mimi niligombea, nilikuwa bado kijana wala sijaoa. Hakukuwa na enguenguo ya namna hii. Mwaka 2000 hatukuenguliwa namna hii, na 2005 na 2010 na 2015. 2020, namna ambayo CCM inaona ya kushinda uchaguzi huu ni kuushindia mezani, sio kwa wananchi. Ni kuhakikisha hakuna uchaguzi wenye ushindani wa wagombea. Wanataka waongoze bila kupigiwa kura. Sasa mnafahamu, na wala hatusemi uongo, manake msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mnafahamu na wala hatusemi uongo. Rais Magufuli alisema siku za nyuma kwamba hawezi akawapa wasimamizi wa uchaguzi wa nchi yetu, wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa, hawezi akawapa magari mazuri, akawalipa mishahara mikubwa, halafu wawatangaze wapinzani kuwa wameshinda chaguzi. Haya ni matokeo ya kauli hiyo ya rais. Haya ni matokeo ya huo msimamo wa rais kwamba wale wanaosimamia uchaguzi ambao amewateua yeye hawapaswi kutenda haki, hawapaswi kutangaza wapinzani washindi hata kama wameshinda kwenye kura za wananchi. Matokeo yake ndiyo haya. Wagombea wetu wanaenguliwa na watu walioteuliwa na Rais Magufuli, anaowalipa mishahara, aliyowapa magari kwa maneno yake. Moja. Sasa hebu tusikilizane Mbagala, tusikilizane Mbagala. Mkisema sio rais, mkisema sio rais, nitawaambieni tofauti ya hicho mnachokisema na ninachokisema mie. Tofauti yake ni hii: katiba ya Tanzania inasema aliyechaguliwa rais ataendelea kuwa rais mpaka rais mwingine atakapoapishwa. Sasa mkisema sio rais wakati mwingine hajaapishwa, mnaona mnapokosea. Naomba niendelee. Naomba niendelee tafadhali. Naomba niendelee. Nachosema ni kwamba wagombea wetu wameenguliwa namna hii, na Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu za uchaguzi, ambao wamepewa majukumu ya kusimamia chaguzi hizi. Tume ya uchaguzi, tume yetu ya uchaguzi imeteuliwa na Rais Magufuli vile vile, ni watu wake vile vile. Ndio maana ya haya yanayoendelea. Juzi juzi mimi nimemwekea Rais Magufuli pingamizi kama inavyoruhusiwa na sheria za uchaguzi za nchi hii, na nimemwekea Rais Magufuli pingamizi kwa sababu ukweli wa Mungu ni kwamba hakustahili kuteuliwa kuwa mgombea urais, kwa sababu sheria ya uchaguzi inasema ukipata wadhamini wewe ni mgombea urais, wanatakiwa wakathibitishwe na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi wa rais. Hiyo ndiyo sheria ya uchaguzi ya Tanzania. Rais Magufuli hakuna mdhamini wake hata mmoja, hata mmoja aliyethibitishwa na mkurugenzi wa uchaguzi. Na ukweli wa Mungu, ndugu zangu, ukweli wa Mungu ni kwamba mimi pekee ndiye ambaye wadhamini wangu wamethibitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu walikuwa wananiambia hivi, ukathibitishe wadhamini wako kwa wakurugenzi wa halmashauri huko ulikowapata. Nikawaambia hapana, sheria ya uchaguzi ya nchi hii na kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge zinasema wathibitishwe na tume. Nikawapelekea tume, tulikaa mpaka saa 6 usiku. Nikawaambia tutafuata sheria au vinginevyo hapata tosha. Wakakubali kunipitisha, wakakubali kwamba wadhamini wangu wawathibitishe, na wakawathibitisha. Wagombea wengine wote hakuna hata mmoja ambaye wadhamini wake wamethibitishwa na tume. Ndio maana niliweka pingamizi lile. Sasa kwa sababu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyoteuliwa na Rais Magufuli, wameshinda usiku kucha wakifanya forgery, wakibadilisha manyaraka yale ili waseme Rais Magufuli ameteuliwa kihalali. Usiku kucha wamebadilisha nyaraka Chamwino, na usiku usiku wakasema, wakatangaza usiku kwa mapingamizi yametupiliwa mbali. Uongo, uongo. Sasa turudi ndugu zangu kwenye hili la leo. Tunaendaje mbele? Tunaendaje mbele katika engua engua hii? Tunaendaje mbele? Naomba nipendekeze kwenu, naomba nipendekeze kwenu ndugu zangu wa Dar es Salaam na wa nchi nzima. Kwanza, kama wanategemea tutajitoa kwenye uchaguzi, wasahau. Hatutajitoa kwenye uchaguzi. Tutakachofanya, hilo ni la pili. Tutakachofanya kuanzia leo, nchi nzima, nchi nzima, katika kila mkutano wa kampeni, hoja yetu ni wagombea wetu walioondolewa kinyume cha sheria warudishwe bila masharti yoyote. Katika kila mkutano, katika kila mkutano, na tutaendelea kesho Kawe, na tutaenda Segerea, tutaenda nchi nzima, tutahamasisha wananchi wetu wachukue hatua kupinga ukandamizaji huu.
Nawaomba wananchi, mahali popote penye mkutano wa kampeni, mwanze kwa kufanya maandamano ya amani, maandamano ya amani ya kudai wagombea wetu walioenguliwa mahali popote pale warudishwe bila masharti yoyote. Na sio wagombea wa Chadema peke yake, tunataka na wagombea wa vyama vingine, wa ACT na wa chama kingine chochote ambao wameenguliwa katika uhuni huu. Tunataka Watanzania popote mlipo mchukue hatua. Nimesema maandamano ya amani, maandamano ya amani nchi nzima, nchi nzima. Sisi hatutasababisha umwagaji wa damu nchi hii, Baba Askofu, hatutasababisha sisi. Ndio maana nimesema maandamano ya amani. Hatutarusha jiwe, hatuna bunduki, lakini wananchi wa Tanzania msikubali kukaa kimya tena. Wazanzibari msikubali kukaa kimya tena, na Watanzania bara msikubali kukaa kimya tena. Kila mkutano wa kampeni hizi uanze na maandamano ya amani nchi nzima, nchi nzima. Tudai wote ambao wameenguliwa kihuni warudishwe kwenye kugombea bila masharti yoyote. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, waelekezeni hao mliowaelekeza kuengua wagombea wetu, wawarudishe bila masharti yoyote. Haiwezekani na haitawezekana kuwa sisi ni wa kuonewa kila uchaguzi. Haiwezi ikawa sisi ni wa kulia kila uchaguzi. Hatulii. Tuchukue hatua, tuchukue hatua. Haki hailetwi kwenye kisahani, haki hailetwi kwenye kisahani cha fedha kama kichwa cha Yohana Mbatizaji. Haki lazima idaiwe, haki lazima ipiganiwe, na namna ya kupigania haki yetu ni maandamano ya amani nchi nzima katika kipindi hiki cha uchaguzi, kila siku, kila mahali. Mgombea wetu wa udiwani, mahali popote ulipo, uliyebaki, nenda kwenye mkutano wako, mahali unapoenda kufanyia, cha kwanza ukaandamane kwa ofisi ya mtendaji wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, warudishe wagombea wetu. Mgombea wetu wa ubunge, mahali popote ulipo, kama umebaki, usiende kwenye mkutano wa kampeni wa kuomba kura tu. Anza kwa kwenda kuandamana kudai wagombea wetu warudishwe. Hatuwezi tukawa taifa la wapiga magoti na kuonewa. Lazima tuwe taifa la watu wanaotetea haki zao. Na mimi mgombea wenu wa urais, mgombea wenu wa urais, sitaanza mkutano wa kuomba kura bila maandamano ya amani. Sisi ni watu wa haki, sisi ni watu wa amani, hatutakubali kuonewa. Kuwa watu wa amani haina maana ya kugeuza shavu la pili upigwe mara mbili. Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe wangu ndio huo, ujumbe wangu ndio huo. Tunataka uchaguzi Na ili kuwe na uchaguzi lazima kuwe na wale wanaogombania uchaguzi. Hatuna shida na wagombea wa CCM, pamoja na kwamba tunafahamu magumashi yao. Tunataka tupambane nao hoja kwa hoja. Hatutaki kama wanatushinda watushinde kwenye hoja, sio watushinde kwenye uhuni wa mezani. Na nawaombeni vyombo vya ulinzi na usalama, najua mnanisikiliza, najua mnanisikiliza. Msitumie silaha zilizonunuliwa na Watanzania dhidi ya Watanzania. Jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa, jeshi la wananchi, na yeyote anayebeba silaha kwa mujibu wa sheria za nchi hii, anayebeba silaha kwa jina la Jamhuri ya Muungano, msitumie silaha zenu dhidi ya wananchi hawa wanaodai haki. Msije mkaingia kwenye mtego wa kuua watu ili kutetea waovu. Nimesema tunataka tushindane. Ili tushindane lazima kuwe na washindani. Hatuwezi tukashindana wakati upande mmoja washindani wameondolewa. Na kwa sheria zetu, kama mnataka niwaambieni, mtu mpinzani akiondolewa, maana yake hakuna kupiga kura. Yule aliyebaki anahesabika kuwa ameshinda bila kupingwa. Tumeweka wagombea kila mahali, tumeweka wagombea kila mahali, halafu tunafanyiwa uhuni huu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mpaka watakaporejeshwa kugombea, msimamo wetu maandamano ya amani kwenye kata, kwenye majimbo ya uchaguzi nchi nzima, kwenye ugombea urais nchi nzima, watufunge kama wanataka kutufunga, watupige risasi kama wanataka kutupiga risasi. Na naomba kwa sababu huu ujumbe ni ujumbe kwa dunia vile vile, naomba jumuiya ya kimataifa, naomba jumuiya ya kimataifa ituunge mkono kwenye hili. Tunataka uchaguzi, na ili tufanye uchaguzi lazima kuwe na wagombea. Naomba jumuiya ya kimataifa ituunge mkono. Nchi rafiki wa Tanzania, nchi zote rafiki wa Tanzania zimwambie rais wetu, hili jambo unalotaka kufanya katika uchaguzi mkuu huu halikubaliki kimataifa, na zichukue hatua vile vile. Naomba mashirika ya kimataifa, mashirika ya kimataifa, Umoja wa Mataifa, ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yamwambie rais wetu na serikali yake na tume yake ya uchaguzi, hili wanalotaka kulifanya halikubaliki katika sheria za kimataifa. Ukaidi ukiendelea, ukaidi ukiendelea, tunaomba jumuiya ya kimataifa ichukue hatua dhidi ya serikali ya Magufuli. Na tunaiomba jumuiya ya kimataifa iwachukulie hatua za binafsi wahusika wote wa jambo hili. Hatua za kimataifa dhidi ya serikali na hatua za kimataifa dhidi ya watendaji ambao wamefanya mambo haya. Wasipate mahali pa kujificha, wasipate mahali pa kuombea maji, wasipate mahali pa kupatiwa msaada ili waendelee kuonea watu.
Imeandikwa, na wala sio mie niliyeandika, imeandikwa, haki huinua taifa, haki huinua. Nataka tutendewe haki, nataka nchi yetu iwe nchi ya haki ili iinuke. Na imeandikwa vile vile, na wala haijaandikwa na mie, imeandikwa, wenye haki wakipata amri watu hufurahi, lakini waovu wakitawala watu huugua. Nataka nchi yetu kwenye uchaguzi mkuu huu iwape amri wenye haki, ili watu wetu waache kuugua, ili watu wetu wafurahi. Tunataka watu wetu kwenye uchaguzi mkuu huu wawaondoe waovu ili waache kuugua. Sasa ili haki itendeke, lazima wagombea wetu wote walioenguliwa warudishwe bila masharti yoyote. Sasa la mwisho, ili tukayatafakari haya niliyoyasema, la mwisho ni hili. Kama nilivyosema, hatujiondoi kwenye uchaguzi huu. Kama wanafikiria kwamba tutakimbia, hatutakimbia, hatujiondoi, lakini ni maandamano ya amani katika kila mkutano wa kampeni nchi nzima. Sasa ili tuweze kufanya yote hayo yanayohitaji kufanywa, tunahitaji vitendea kazi, ndugu zangu. Tunahitaji nyie wananchi wa Tanzania popote mlipo, mtusaidie, mtusaidie sisi ambao mmetutanguliza tuweze kufanya kazi ambayo tunataka tuifanye, ya kufanya kampeni, ya kudai haki, ya kuirudisha nchi yetu katika misingi ya haki, utu na ubinadamu. Sasa wanasema na wamekuwa wanasema, huyu Lissu huyu pengine kwenye hoja hatumwezi, ila hana hela. Na wanasema hivi, huyu Mbowe huyu huwa ni mjanja sana wa kutafuta pesa, lakini kwanza mguu wake anachechemea, tumemvunja, na pili tumemchakaza kiuchumi, biashara zake zote tumemharibia. Kwa CHADEMA hawana hela. Sasa ndugu zangu, na ni kweli hatuna hela. Sasa tunaomba nyie mnaotaka kututanguliza kwenye mapambano haya mtupe hela tufanye kampeni tuirudishe nchi yetu kwenye haki. Sasa kama mko tayari, naomba kila mwenye simu atoe simu yake. Kila mwenye kapu linakuja, lakini nataka nianze na wenye simu kwanza. Si mna mchina? Amna, toa mchina, toa mchina. Toa na Samsung kama ipo. Sasa kama mchina wako ni Watigo, naomba upige namba ifuatayo. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, itakuletea orodha ndefu, sio? Nenda kwenye namba 7 imeandikwa huduma za kifedha. Bonyeza pale huduma za kifedha, itakuletea mlolongo wa mabenki pale. Namba 1 imeandikwa kwenda bank, unabonyeza pale kwenda Benki. Kwenye kwenda benki zinakuja orodha ya mabenki. Namba 1 ni CRDB, bonyeza hiyo hiyo CRDB, sawa sawa. Halafu nenda wamekata network eh? Sasa sikilizeni, sikilizeni. Naomba tusikilizane, kila mtu akipiga kelele hatutaelewana, sawa? Sasa nataka nimalizie, wakirudisha mtandao ufanye mwenyewe baadaye, sawa sawa eh? Sasa ukienda kwenye CRDB bonyeza namba 1, imeandikwa namba ya kumbukumbu, na namba ya kumbukumbu utakayoingiza ni CDM, kifupi cha Chadema, CDM 2020. Ukiweka hiyo, nenda namba 1, weka kiasi. Ukiweka kiasi chako, mwisho unaingiza namba yako ya siri, unakuwa umechangia harakati hizi, sawa sawa. Hiyo ni hakuna muda haujaisha, niko bado jukwaani. Sasa niende kwenye mtandao wa M-Pesa. Kama una M-Pesa, chukua mchina, toa mchina wako, sawa sawa. Sasa kwa wale wenye M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, sawa sawa. Halafu naenda namba 1, tuma pesa. Ukibonyeza tuma pesa, nenda namba 4 kwenda bank. Ukienda kwenye kwenda bank inakuletea mabenki, bonyeza 1 CRDB. Halafu unakwenda namba ya account, namba 1, namba ya account. Baada ya hapo, hiyo namba ya account ni ile ile CDM 2020. Nenda namba 1, weka kiasi chako. Ukishaweka kiasi chako, ingiza namba yako ya siri, unakuwa umechangia harakati hizi. Sawa sawa jamani. Na kuna watu wetu wanatembeza bango huko, lipigeni picha msambaziane. Sawa sawa. Sasa Airtel sio? Airtel Money, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Nenda namba 1, tuma pesa. Nenda namba 4 kwenda bank. Nenda namba 2 CRDB. Nenda namba 1 namba ya account. Kwenye namba ya account unaweka ile ile CDM 2020. Baada hapo nenda namba 1, weka kiasi. Weka kiasi chako na uingize namba yako ya siri, unakuwa umechangia harakati hizi. Ukifanya hivyo, ndugu zangu, unakuwa umechangia harakati hizi. Sasa naomba nimalizie, na naomba nimalizie tena nilikoanzia. Ndugu zangu, niwashukuruni sana kwa yote mema ambayo mmeyafanya katika miaka mitatu hii.
Nimeambiwa kuna kama una keshi mkononi, kuna bakuli linapita huko, ndoo nyeupe, na wamevaa tisheti nyeupe, ndoo nyeupe na tishati nyeupe. Kama una keshi, tunaomba utupe keshi. Sawa sawa jamani. Naomba nimalizie kwa kusema haya. Tuelewane, sawa? Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema kwamba nawaombeni wa Tanzania, nawaombeni wa Tanzania muendelee kutuombea. Nawaombeni viongozi wa dini, maaskofu wetu, mashehe wetu, mapadre wetu, wachungaji wetu, maimamu wetu na watu wote wenye nia njema na nchi yetu, muendelee kutuombea, muendelee kutulinda kwa maombi yenu na kwa misaada yenu. Sasa baada ya kusema yote hayo, naombe niwashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.